Bana, what's good? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV, na leo front of your camera tuko na miongoni mwa wasanii ambao watakuja kuiwakilisha vizuri game ya Bongo Flava. Bana, leo kupitia kamera za Manara TV tuko na Samba Melody, lakini behind the camera ni Badman Chuda anafanya tunawaka, tuna look good. My brother, ni aje?
Kama kawa.
Shwari.
Safi.
Unyama?
Au nyama?
Mbona umepoa sana hivi?
No, no. Niko kawaida tu.
Ukawaida, yani ukawaida wako ukoje? Na unyama wako unakuaje?
Nadhani unyama wangu mimi ni kuwa mtulivu tu kama hivi, kwa silence hivi ya.
Kama kaa, lakini maisha yanaendaje?
Kama kawa baba. Mungu mwema.
Bana, kitambo kitambo kirefu hivi hatujaonana. Mi harakati zangu kwa upande wangu zinaenda fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui kwako kuhusiana na muziki wako ukoje?
Namshukuru Mungu pia kwa upande wangu kila kitu nadhani kinaenda vizuri. Hatua ambazo tulikuwa nazo nyuma na hatua ambazo tulikuwa nazo sasa hivi of course tumesogea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupush, kazi inaendelea kuwasogea kufika kwa watu ambao wanautaka muziki wetu.
Sawa. Wasanii wengi kwa nini wanapenda kutumia Melody mbele? Tunamfahamu Jay Melody na kufahamu pia yeye Samba Melody. Kuna wasanii pia wengine wanaanza labda Kevin Melody. Kwa nini wasanii wengi mnapenda kutumia neno Melody mbele kwenye sanaa yenu au kwenye majina yenu ya sanaa?
Of course mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa najiita Samba tu, ilikuwa imesimama Samba kama Samba.
Okay.
Lakini hii nikawa nimepewa na watu ambao wanafuatilia muziki wangu kwa sababu ya zile melodies ambazo niko nazo. Kwa hiyo hata sehemu nikipita wanasema, wewe ni mzee wa melody sana, wewe mzee wa melody sana, kwa nini usijiite Samba Melody?
Okay.
Nikawa nakataa kabisa, lakini baada ya kuona watu wanataka hivyo nikasema huu muziki ambao mimi nautengeneza ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yangu mimi.
Sio kwa ajili yangu.
Kwa hiyo kama watu wanataka hiki kitu, why sio hivyo? So nika bless kabisa ikawa Samba Melody.
Okay.
Yeah.
Hebu tuzungumzie kuhusu muziki wako. Watu wengi sana wanakufahamu, wanapenda kazi zako, lakini kuna kitu wanajiuliza labda Samba Melody ameanza kufanya kazi lini? Safari yake ya muziki, na kwa nini alikuwa msanii, hakuwa labda mwanajeshi, labda hakuweza kufanya kazi yote, mfanyabiashara.
Of course mimi muziki wangu ile official kabisa rasmi nadhani nimeanza kufanya muziki 2020.
Okay.
Yeah, 2020 mpaka sasa hivi itakuwa ni miaka mitano hivi.
Okay.
Yeah, huko way back of course nilikuwa napenda tu kusikiliza muziki, sikuwa na ndoto kabisa kwamba mimi nitakuja labda niwe mwanamuziki au nawaimbia watu sina nini. Lakini nilivyoanza kuchangamana na watu, the way naimba watu kwa niambia kwamba kuna kitu fulani ukipresent mbele ya watu of course unaweza kikawa na mwitikio ambao ni mzuri. So for the first time nadhani kuna kakaangu mmoja alikuwa anapenda sana masuala ya entertainment, akawa amenipeleka studio. Of course nikafanya kitu ambacho yeye hakutarajia kwamba mimi naweza nikafanya. For the first time natoa ngoma yangu ya kwanza, of course ilipokelewa vizuri sana na watu. Na haikuwa official kwamba mimi labda nataka kuingia kwenye muziki, lakini kuona ile vibe, interviews zikawa nyingi kwenye hiyo ngoma ya kwanza ambayo mimi nilikuwa nafanya kama ni demo project tu kujifurahisha, kuwalizisha watu ambao wanaamini kwamba mimi naweza nikafanya.
Okay.
Of course nikaona imepokelewa vizuri, nikaona da, kwa nini nisingie kwenye muziki?
Okay.
Yeah, nikaona niingie kwenye muziki na mpaka sasa hivi tunafanya muziki.
Okay, binafsi kabisa mi nadhani watu wengi waliofanikiwa wanaanzaga kupenda vitu ambavyo wanafanya. Labda kwa mfano kama mimi ukiniuliza nilikuwaje mtangazaji, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu ni mtoto. Yaani hadi mamangu ashakuwa, wewe bwana inawezekana ukikua utakuwa mtangazaji. Mi nataka kufahamu wewe safari yako ya muziki au kitu gani hasa kilikudedicate ukaona, yani ukaanza kujifahamu kwamba mimi mbona kama na kitu hivi, mbona mimi kama naweza nikawa msanii, mbona kama mimi naweza nikaimba.
Mimi nadhani kitu cha kwanza ambacho nilikuwa kilifanya mimi nitambue kwamba nina talent mimi mwenyewe hata kabla ya kuambia na watu wengine. Of course kuna baadhi ya cover nilikuwa nazifanya nikiwa mwenyewe, nilikuwa nikiimba.
Okay. Cover music.
Yeah, cover music nilikuwa nikiimba naona mbona hata nikiwa najisikiliza mimi mwenyewe kama najipatia fulani hivi. Hata mtu wa pembeni akiwa anasikiliza pia anaona mbona unafanya vizuri. So nikaona kwamba huenda labda niko na hiyo talent ya kufanya nini, ya kuimba, though nilikuwa natumikia talent zingine huko nyuma tofauti na kuimba. Yeah, nikawa naona kwamba kweli naweza nikafanya nini, nikafanya. Kwa hiyo hiyo nadhani ilikuwa ni dedication mimi mwenyewe kwamba kujitambua kwa kufanya cover za watu wengine.
Okay.
Yeah, hususan ni cover za, nakumbuka mpaka nyimbo ya kwanza ambayo nilikuwa naifanyia mazoezi ni ya Christian Bella na ilikuwa inaitwa Nashindwa nadhani. Yeah,
Okay. Ilikuwa kama mwaka gani hivi nakumbuka?
nadhani ilikuwa 2019 18 hivi.
Yeah, nilikuwa nafanyia fanyia cover, fanyia fanyia cover, lakini ndo kama nilivyokuambia kwamba 2020 nikatoa kibao changu cha kwanza kabisa.
Naitwa
Hii inaitwa Ola.
Ola.
Yeah.
Sawa, since mwaka 2015 mpaka sasa hivi, wakati tunaanza kuzungumza umesema kuna hatua nyingi sana we binafsi umezivuka. Kuna sehemu ulikuwepo zamani, this time around God amebless. Umetoka kule chini, sasa hivi kuna sehemu fulani hivi ulipo. Watu wengi wanatamani sana kufahamu changamoto za nyinyi underground ambao wasanii bado hamjaonekana sana. Unaweza ukawa ni msanii mzuri, watu wanakufahamu, unamfahamu Aslam?
Yeah, so nafahamu.
Unamfahamu Aslam? Aslam ni msanii ambaye watu wanamfahamu lakini bado hajapata nafasi ya kuonekana. So watu wengi wanatamani kufahamu maybe challenges ambazo mnakumbana nazo nyinyi, kama ni vitu gani hasa vinawakwamisha, vinafanya msionekane sokoni kwa uharaka kama wanavyoonekana watu wengine.
Of course mimi nadhani kitu kikubwa sana itakuwa ni masuala ya investment.
Okay.
Kutokea watu ambao watakuwa waaminifu kuwekeza kwenye kipaji chako. Kwa sababu unaweza kuwa na kipaji kikubwa kisipowafikia watu wengi bado utaonekana ni mtu ambaye unafanya vitu vya kawaida. Lakini ukiwa na kipaji kikienda na investment, of course unaweza kaonekana rahisi sana kwa watu. Kwa nadhani moja changamoto kubwa ambazo zinakumba wasanii ambao huwa mara nyingi ni chipukizi, nadhani ni masuala ya uwekezaji. Uwekezaji ndo changamoto ambayo ni nini ni kubwa.
Kubwa sana.
Yeah.
Unakumbuka ni lini au ni moment aina gani iliwahi kukukumba kibinadamu tu ukasema, "Ah, this is too much. Hapa nilipofikia sasa naweza nikaacha hata kuimba kwenyewe nikafanya michongo mingine"? Ni situation gani unaweza ukatukumbusha?
Of course mimi niwe mkweli katika vitu ambavyo vilikuwa vinanikatisha tamaa sana katika mziki, of course ni kama hivi investment, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa najipambania mimi mwenyewe. Katika kujipambania mimi mwenyewe afu sikuwa na kipato kile ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji, kwa sababu the way jinsi nilivyokuwa najipambania kwenye mziki, pia hata mahitaji mengine nje ya mziki yalikuwa yananitaka kwa kasi sana. Kuna familia, kuna watu ambao wako pembeni ambao wananiangalia mimi. Of course at the same time pia ilitakiwa ni hicho ambacho nakipata nikiinvest kwenye mziki. Kwa hiyo kuna kipindi fulani ikafikia kwamba sasa kwa the way ninavyofikia, of course mziki itakuwa basi niendelee na michongo mingine ambayo itaendeleza harakati zangu za maisha. Yeah.
Haujawahi labda kuvimbiwa na mtu ambaye ni maarufu tayari, Mungu kamsaidia akaonekana yuko pale, labda umempigia simu kuomba collaboration sometimes na nini, hakunaga artist ambaye ashawahi kukudisappoint?
Hao ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana. Lakini kwenye wengi huo mimi sijawahi kuchukulia kitu negative, kwa sababu nilikuwa naamini mtu mpaka amefika sehemu fulani, of course naye kuna hatua ambazo amezipambania mpaka amefika pale. Of course, alafu na kitu kingine ambacho kinawakaba watu, unaweza ukamwambia mtu bwana kwamba tufanye kazi, lakini unakuta nyuma yake kuna watu ambao wanatoa maamuzi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na respect kila aina ya maamuzi ambayo mtu ananipa, either liwe baya au zuri. Of course lazima ni respect, kwa sababu mtu kufika kwenye level ambayo kila mmoja anamuona ni mtu ambaye ni ashaenda tayari. Of course hapa katikati anakuwa amepitia vitu vingi ambavyo vya kuumiza, vya kutesa. Kwa anapofika sehemu fulani, hata kama atakupa matokeo ya kile kitu ambacho ulikuwa unakitaka vibaya, of course sioni kama kuna haja ya kulaumu, lakini mimi mwenyewe najipa pressure ya kujaribu kupambana mimi mwenyewe na kuweza kufika sehemu ambayo yupo hiyo siku, kwamba itokee labda kipindi ambacho mimi na yeye tutaongea lugha ambayo ni nini, ambayo ni moja. Yeah.
The same level. Bana, juzi nafikiri nilikuwa Kinondoni. Nikakutana na kakangu Baisa. Tulikuwa tunapiga sana story na Mr. Blue. Mr. Blue anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii waliokuwa wanaringa sana kipindi ambacho ametoka. So nikamuuliza kwenye mic, kwa hiyo kwa nini ulikuwa unaringa? Kwa nini unakiri kabisa ulikuwa unajisikia? Blue aliniambia kwamba kipindi ambacho natoka mimi nilikuwa nimetoka nyuma, kulikuwa na dharau nyingi ambazo nimefanyiwa na watu, so nilikuwa nafanya kama kulipiza kisasi. Samba Melody, wewe binafsi, personal, unahisi siku ukifika sehemu fulani kuna baadhi ya watu yani kibinadamu, sio roho mbaya, ni ile tu kwamba ubinadamu kwamba na mimi nakuonesha sasa mimi ni nani, au nakuonesha na mimi kama nimepambana.
Yeah. Of course, kwa misingi ya mimi nilivyokulia Tangu niko mtoto, of course sidhani kama kuna room yoyote kwenye maisha yangu kumdharau mtu yoyote. Either awe amenitendea vibaya au amenitendea vizuri. Sionai kama kuna hiyo room hata kidogo kwenye maisha yangu, kwa sababu naamini kila mmoja ana kitu chake ambacho anakiamini. Of course kwa position ambayo niko nayo sasa hivi, au either nikawa mtu ambaye ni mkubwa, siwezi nikamtreat mtu vibaya kisa alinionyesha ubaya. Of course lazima nimtreat vizuri ili kuweka collection, kwa sababu nikimtreat vibaya tena itakuwa hamna tunacho kijenga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, of course hata nikija kuwa mkubwa, mtu ambaye nimesogea, siwezi nikamuonesha mtu dharau, hata kama alinidharau lazima nitaonekana niko normal tu ili kutimiza kile kitu ambacho mimi niko nacho.
Sawa, kuna mifano ya watu wengi ambao back in the days walikuwa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu akawasaidia, mfano Dogo Pattern. Nasikia mifano ya watu wakimzungumzia kwamba kipindi ambapo alikuwa chini, he was very humble. Alikuwa anacheka na watu nini na nini na nini, lakini baadaye baada ya Mwenyezi Mungu kumfanya awe sehemu fulani, mifano ya watu, mi sina uhalisia kwa sababu hajawahi kuwa mshikaji wangu zaidi ya kwenye kazi tu. Na watu wanasema akaanza hivi na hivi na hivi. Wewe huoni kama hiyo ni just two attitude ambazo Mwenyezi Mungu anakuwekea binadamu unakuwa nazo?
Of course kuna tofauti ya mtu kipindi ambacho bado hajajulikana na watu wengi, afu kuna ile mtu kuwa na tabia ambayo ni halisi kipindi ambacho wamepata famous. Lakini kwenye career yangu mimi ya muziki ndo kitu ambacho huwa mara nyingi namuombaga Mungu sana kwamba ile personality ambayo niko nayo sasa hivi, hata nikija kuwa mtu ambaye ni maarufu, of course nibaki nayo hivyo hivyo. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba so kila mmoja ambaye labda alikuwa humble kipindi yuko chini, kipindi ambacho amepata umaarufu labda amebadilika. Kuna watu wengine ambao bado wamebaki na vile vile ya.
Vile vile humble.
Kwa hiyo tunapata hiyo mfano, unaweza kuchukulia labda mfano wa watu kama kina Mbosso. Kila mmoja anamnyoshia mkono kwamba tangu kipindi ambacho yuko ya, kila mmoja anamnyoshia mikono kwamba yuko humble.
The guy is very humble.
Of course mimi mwenyewe kwenye career yangu ya muziki naomba iwe hivyo. Kwa sababu naamini kweli hivyo vitu vipo na vinatokea na unaona kabisa kwamba kuna yani kama ni kama kacha iko hivyo kwamba unaposogea mbele kuna baadhi ya watu wengine lazima utafanya nini? Utawapunguza. Hasa unawapunguzeje? Hapo ndo kesi inapoanza. Yo, kwa kuna watu wengine wanawapunguza kwa kuwakata kabisa, lakini nadhani maisha yako hivyo kwamba unaposogea sehemu fulani lazima utabadilisha watu, utabadilisha experience. Kwa watu wengine utaona labda unawadharau.
Bwana, mi wakati nafika hapa nimesikia tu story bwana kwamba Samba juzi aliandaa show. Alivyoandaa show akawaalika washikaji zake, akawaalika wasanii wenzake, lakini baadhi walitokea, baadhi hawakutokea. We kama msanii una mtazamo gani kwenye hilo?
Of course mimi naweza nikachukulia, lazima nichukulie kwenye utofauti, kwa sababu for the first time mtu unampa mwaliko, yeah, watu walikubali, lakini baadhi nadhani siku ya tukio hawajatokea, wengine walikuwa wametokea. Lakini lazima niheshimu maamuzi ya mtu kama nilivyosema mwanzoni kwamba watu wana watu nyuma. Yeah, watu wana harakati zao, afu na mji tayari sasa hivi ushachanganya. Kwa unakuta labda kwenye event yako ambayo umeandaa wewe, labda kulikuwa na kiasi fulani ambacho mlikuwa mmekubaliana. Lakini
Na kuna wengine walikuwa yani uko tayari kabisa kuwalipa pesa.
yeah.
Okay. Hiyo event ilikuwa inahusiana na nini?
Hiyo event ilikuwa inahusiana na uzinduzi wa EP yangu ambayo inaitwa Msafu EP, yeah. Kwa hiyo unakuta inatokea sasa, unakuta umeandaa labda kiasi fulani kwamba utampa, afu katikati ya hizo siku kuna mtu ambaye anatokea anakuwa na dili kubwa zaidi yako ile ambayo ume propose. Of course hata mtu akichimba inakuwa ni halali, uwezo kama mlalamikia kutokana na maslahi yako kuwa chini, lakini sehemu ambayo ameenda maslahi yake kuwa bora. Yeah, kwa hiyo siwezi nikalaumu. Na kama hata labda kulikuwa na shida zingine ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, of course siwezi nikalaumu pia, lakini cha kumshukuru Mungu kila kitu ambacho tulikuwa tumekipanga kwa siku hiyo kilienda vizuri, na watu wakanipokea vizuri na jambo lote likaenda vizuri.
Sawa.
Yeah.
Mimi nahitaji kusikia tu mtazamo wako yani, kama binadamu. Ongea na baadhi ya watu ambao kama hivyo unampelekea invitation, ana agree, anakuwa hana challenges yoyote, anakuambia na nini, lakini mwisho wa siku tu mtu anajikuta anadharau, haji kibinadamu. Ongea na watu sasa kibinadamu, hiyo inakuwa inakaaje, au unakuwa umemdisappoint yule mtu kiasi gani?
Yeah, Hiyo of course haiwezi kukaa vizuri hata kidogo, kwa sababu hata nadhani siku ya show hiyo siku tunaenda mtu anakunyoshea mkono, mbona kwenye matangazo mtu fulani mniambia kwamba atakuwepo afu hayupo. Of course ile inakurudisha nyuma, sio kitu ambacho ni kizuri, sio kitu ambacho cha kuchekelea. Lakini kama kuna kuwa na taarifa ambazo ni rasmi, of course inapendeza. Yeah, lakini mtu unapokosa hata taarifa ambayo ni rasmi, of course hata wewe inakunyong'onyesha kwamba kujiona bado ni mtu ambaye ni mdogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa mimi lakini kwa sababu niko mature, of course nachukulia kama ni jambo ambalo ni la kawaida, yeah, challenge za kawaida sana, yeah.
Sawa, malizia plani zikoje kwa mwaka huu 2025? Bahati mbaya nyinyi wasanii kipindi hichi mnaachia kazi ukiwa kuna mambo kibao, mambo ya uchaguzi na nini. Samba Melody kwa mwaka 2025 anajipanga kumaliza vipi? Na mwaka 2026 ambao inshallah hivi karibuni Mungu akipenda tena kuanza, pia mipango yako itakuwa imesimamaje?
Of course mpango wetu ulikuwa ni kutoa EP kwenye mwaka huu 2025, ndo kitu ambacho tushakimaliza tayari. Nadhani siku chache zilizopita tumeachia EP yetu. Nadhani mpango wa pili ilikuwa ni kuja na kazi ambazo zitakuwa ni collaboration ambazo ni kubwa kwa lengo la kupata mileage ambayo ni kubwa. Nadhani hicho kitu tunaenda kukifanya kwa hii miezi miwili iliyobaki kukamilisha 2025, mwezi wa 11 na mwezi wa 12 tutakuja na collaboration kubwa kama mbili kwa ajili ya kufungia mwaka na kuanza.
Hizo ni exclusivity ya yani hamna msanii hata unaweza kudokeza bana fulani bana.
Yeah, exclusive kabisa. No, nadhani hiyo ni surprise. Siku ikitokea of course ndo watu watajua.
Okay.
Yeah.
Cha mwisho kuhusiana na muziki wako, platform zako za muziki.
Of course watu wazidi kunisupport, wazidi kunipa nguvu kwa sababu naamini ni new kama kwenye mziki. Of course naamini niko na energy ambayo ni kubwa sana. Niko na shauku ya kufanya vitu ambavyo ni vizuri, niko na shauku ya kuongeza vitu kwenye game yetu ya Bongo Flava. Of course watu wazidi kunisupport. Naitwa Samba Melody kwenye digital store zangu zote ni Samba Melody, kwenye social platform na digital platform kote natumia Samba Melody, yeah.
Sawa, mi ngoja nimalizie kwa kukuuliza swala la kizushi kidogo. Ikitokea Samba Melody amekuwa kiongozi wa BASATA au kiongozi wa kusaidia muziki, ni kitu gani hasa labda pengine wewe utakifanya kwa ajili ya kusaidia watu wengine, yani kusaidia underground ambao wanachipukia kwenye muziki?
Of course mi naweza nikasema ni kuweka vizuri mfumo wote wa muziki, kwa sababu naamini kuna baadhi ya vitu ambavyo bado havijakaa vizuri ambao una favor watu ambao wako juu lakini una underrate bado undergrounds. Of course kuwapa priority watu ambao ni upcoming, yeah, kuandalia tuzo, kuandalia show ambazo ni kubwa ambazo zinaweza zika expose wao kwa watu wengine.
Kuandalia matuzo, mashow.
Of course pia na kusamini pia, kwa sababu unaweza kaandaa kitu lakini usamini.
Okay.
Yeah, kwa yeah, serious pia na kufungua baadhi ya academy ambazo zinaweza zikawa zinalea vipaji kama tunavyoona kwenye tasnia ya mpira watu wanakuwa na academies na nini, lakini pia kwa baraza letu la sanaa of course ninge propose hicho kitu kwamba kuwe na hicho kitu, kuwe na academy ambayo tayari.
Serious. Ushaenda kujiandikisha lakini unafahamika kama msanii, maana juzi nimesikia makubwa Ibra tangu tumeanza kumfahamu mpaka juzi anagombana na Harmonize hakuwa akitambulika kama msanii.
Yeah, of course mimi kila kitu kiko sawa.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Cha mwisho.
Cha mwisho wazidi kunipa support hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Manara TV, behind the camera ni Badman Chuda anafanya tunawaka, tuna look good. Unasikia, unatusikia kwa uzuri kabisa. Leo nilikuwa na mmoja kati ya watu ambao siku za mbeleni watakuja kuiwakilisha vizuri game ya Bongo Flava kwenye kiwanda chetu cha muziki wetu wa Tanzania. Mimi sidhani kama una any doubtation. So kama unayo pia unaweza ukatuandikia tu hapo kupitia through comment. Kwa comment unaonaje labda Samba Melody, labda kitu gani aongeze, labda kitu gani apunguze kwenye EP yake, labda nyimbo gani umependa, vitu kama hivyo.